Kwa akili zetu, kwa fikra zetu hatuwezi kumjua Kristo. Ndio maana mtu anakuambia, mtumishi, na struggle kusoma Bible, siwezi kuielewa. Mtumishi, na struggle kuomba, siwezi kuomba. It is not by might, it is not by power, it is through the power of the Holy Ghost according to Zekaria 4 mstari wa 6 hadi ule wa 10. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ukitaka kuyajua mambo ya rohoni ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ambaye anatuzamisha rohoni, mtu wa Mungu. Usiende kwa filosofi zako, usiende kwa degree zako, usiende kwa status yako, usiende kwa experience yako. Tunapoenda mbele za Bwana tunaenda kama watoto wachanga. Ndio maana Yesu akasema vinywani mwa watoto wachanga Mungu ameweka misingi ya nguvu. Kwa sababu gani? Alijua hivi vitu vinafunuliwa kwa namna ya rohoni. Kwa nini kanisa sasa hivi tuna struggle? Tuna struggle kwa sababu kila kitu tunataka tukipeleke kimwili. Vitu vya rohoni tunataka tupeleke kimwili. Maisha yetu tunataka tuyaongeze kimwili. Ndio sayansi inasema hivi, lakini aliyeweka sayansi anasemaje?